Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Waswahili wanakuambia panapofuka moshi hapo ndipo penye moto, na mji wowote unaokuwa basi ni lazima upatwe na changamoto. Tupo katika mji wa Dodoma, eneo la serikali, lakini makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kitovu cha serikali kipo ndani ya mkoa huu wa Dodoma. Moja kati ya changamoto tuliyokutana nayo katika mkoa huu ni changamoto inayowahusu madereva bodaboda. Madereva hawa kero yao kubwa ni namna ambavyo wanakamatwa pale tu wanapokuwa kwenye majukumu yao ya kikazi. Ombi lao kubwa waliloliomba kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wanapatiwa haki kama watu wengine, kwani hawa sio vibaka, kwani hawa sio wezi, kwani hawa sio majambazi wala sio machokoraa, bali hii ni ajira kama ajira nyingine ambayo wao wameamua kujipatia kutokana na kile ambacho waliamua kuwekeza kwenye maisha yao. Mimi naitwa Maria Kalonga, moja kwa moja kutokea makao makuu ya nchi ya Tanzania, Dodoma.
Kwa jina naitwa Twaibu. Mimi ni bodaboda ambaye niko hapa Dodoma mjini. Changamoto kubwa tunaokutana nayo hapa, kwanza, mazingira tunaotengenezewa na jeshi la polisi wakiwepo na hawa Sumatra. Yaani kifupi, namna tunavyokamata kamatwa kimakosa ni mazingira ambayo sio salama kwetu sisi. Kwanza tunashindwa kumuelewa moja kwa moja anayehusika na kazi husika kutukamata sisi, hasa kwenye hawa Sumatra ni nani? Maana kuna wakati mwingine mtu mwingine anaweza akakukamata ukamwangalia hata muonekano wake tu ukajua huyu ni muuni. Alafu mwisho wa siku anakuambia mimi ni Sumatra. Ukisema ulete naye ubishi, mwisho wa siku anakupeleka sehemu. Yaani nashindwa kujua hao watu wanakuwa wanapeana vipi kazi ikiwa anayefanya kazi hajulikani, ambaye hayuko kazini hajulikani. Kifupi ni kwamba sisi na serikali wanavyotuchukulia ni tofauti. Sisi ni watu ambao tuko safi, tunajitahidi kupambana na kuzingatia sheria, tumekuwa walinzi wazuri na wasimamizi wazuri wa vitu vingi tu mijini, lakini serikali inachukulia tofauti. Sura ya ndani, yani sura ya nje, tunaonekana sisi ni wahuni. Bodaboda wahuni, bodaboda wakabaji, bodaboda vibaka, bodaboda wana sifa zote chafu. Lakini ukija kuangalia upande wa pili, bodaboda hao hao ndio walinzi wakubwa. Bodaboda hao hao hawalali, maana hata usalama wa raia wa nchi hii wanakuwa kwa salama kwa sababu yetu sisi. Si unaelewa? Lakini baada ya kufanya yote tunakuja kuonekana sisi si kitu. Bodaboda akifanya tatizo kidogo anakuwa wa kwanza kuchukuliwa hatua bila kuangalia chanzo cha tatizo ni nini. Bodaboda huyo huyo, lakini serikali inapaswa ujue sisi ndio wapiga kura. Na bodaboda hao hao wanamiliki familia. Bodaboda hao hao wanamiliki maisha na wanategemewa pia. Sio kila bodaboda muuni. Kuna watu ambao wamesoma vyuo na hawana kazi na wako ndani ya bodaboda na wana vyeti na vitu vingi tu ambavyo vinaongoza kwenye maisha yao, lakini bado wanaitwa wahuni. Sasa muuni ni upi na mtu safi ni upi? Watu changanulie wao. Au basi kama inaonekana labda bodaboda ni kazi ya kihuni, eh? Wengetusaidia, wanatusaidiaje sasa? Sisi kama vijana au watu wazima ambao tunatakiwa tuishi na wengine wakiwa hajaenda shule na wakiwepo wenye shule tayari ila hawana kazi, watafanya kazi gani? Wameamua kujiajiri, wanachukua pikipiki za mikataba, wanalipa mpaka wanamaliza, wanaamua kujiajiri wenyewe. Lakini japo wameamua kufanya hivyo, mwisho wa siku wanapewa jina ambalo hata familia zao zikisikia jina walilopewa wanaogopana.
Umezungumzia swala la kukamatwa kwa bodaboda na ukamatwaji wake. Kwa mujibu wenu wa bodaboda mnasema si ukamatwaji rasmi. Pengine labda mmejaribu kumshirikisha mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye tunafahamu unapokuwa mkuu wa mkoa basi wewe ndio mwakilishi wa rais kwa kusikiliza kero na kuzitatua kero za wananchi.
Unajua, toka mimi nimefika Dodoma, japo nilisikia kuna kipindi kuna baadhi ya viongozi walishaonana viongozi wa serikali juu ya kuzungumzia swala hili la ukamataji wa bodaboda, lakini nilipokuja kupata majibu ni kwamba majibu yao hayakuwa sahihi. Unajua, unapopekewa kesi ya chizi, wewe mtu mzima ambao una akili zako timamu, maamuzi yako uwezi ukakaa ukatulia kwamba hii kesi nimeletewa ya chizi, labda sababu kubwa mpaka imenifikia mimi ni nini? Umeshanielewa? Yaani tayari jina walilotupatia wao na muonekano waliotupa wao, sawa, wana asilimia chache sana kutusikiliza sisi nini kinatupata au tunapambana na mangapi magumu ili waweze kutusaidia. Sio, umenielewa? Kwa kiukweli tunashindwa kupata nguvu au ujasiri wa kuwakabili wao, kwa sababu najua hata kama tukienda tukawakabili bado unaweza ukaambulia magumu mengine, ukaonekana labda umekwenda katika mfumo ambao sio sahihi, ukaishia labda kuwekwa hata ndani, au ukajikuta kwamba siku inaharibika na maisha yako yanavurugika kwa sababu ya kitu ambacho ni haki yako pia. Sisi ni Watanzania na ni wazalendo pia. Sisi sio wahuni. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunajikwamua kwenye maisha mabaya tuliyokuwa nayo, na tuna familia ambazo zinatakiwa ziishi na kutoka kwenye mifumo iliyokuwepo iwe na maisha mazuri pia. Kwa hiyo hii habari ya kuwa tunachukuliana wahuni wakati tayari tuna malengo pia kama wao, wanakuwa wanatukosea.
Ombi lako pengine kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa ubunge, viti vya ubunge, lakini pia urais na madiwani mwaka 2025, yani mwakani.
Ujumbe wangu mimi kwenda kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wote ni kwamba atambue kuwa sisi ni binadamu, lakini pia sisi ni Watanzania. Lakini sio tu Watanzania ndio wapiga kura. Waswahili wanakuambia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sisi sio wahuni. Tuna nafasi kubwa ya kufanya mambo mazuri, atuangalie kwa jicho la pili. Sisi sio wahuni. Sisi ni watu ambao tuko timamu, tunajua tunachokifanya, lakini pia ni wazalendo wa nchi hii. Tunapenda mabadiliko na tunapenda tutoe sapoti kubwa kwa viongozi wote wa serikali hii bila kujali chama, jinsia wala dini. Tunachoangalia sisi ni Watanzania, ni wamoja, tunapambana kuhakikisha kwamba Tanzania tunatoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo anapotuangalia sisi, atuangalie kama familia moja Tanzania, familia baba mmoja Tanzania, wote ni kitu kimoja. Aliye juu madarakani na sisi tulio chini, wote tunalala na tunaamka, tunaishi kama yoyote yule, tunaumwa na kupona kama yoyote yule. Ni uzao wa Adamu wote. Kwa hiyo tuheshimiane, tuthaminiane na tujuane kwamba anavyoumia yeye ndivyo ninavyoumia mimi. Atuchukulie kama watu ambao tuna uwezo wa kusaidiwa. Aangalie hizi changamoto tunazokutana nazo, anaweza kusaidia vipi ili sisi tuendelee kuwa wema wazuri kwake. Kuna hizi changamoto ndogo barabarani, hasa kwenye swala la uendeshaji. Mimi ninachoamini, hakuna anayependa tatizo, hakuna anayependa kuumia, ila inapotokea tatizo barabarani, usichukulie labda bodaboda ndio kila kitu, yeye ndio sababu. Bodaboda anapovunjika mguu, jua tayari mzigo kwenye familia yake. Bodaboda anapovunjika miguu, tayari imeshakuwa tatizo kwenye familia yake. Kwa hiyo ile hali sio kila bodaboda anaipenda, hapana, ila huwa inatokea. Lakini imekuwa mara chache sana kuthaminika bodaboda linapotokea swala la ajali ya bodaboda na mtu mwenye gari. Siku zote mwenye bodaboda ndio ana makosa, haijalishi amegonga au amegongwa. Yaani haijalishi barabarani amegonga au amegongwa, bodaboda ndio anaonekana kuwa mwenye shida. Sasa mimi nataka niulize, bodaboda anayetumia chombo cha moto cha tairi mbili na mwenye gari anatumia chombo cha moto tairi nne, wote wanaingia sheli, wanaweka mafuta na kila mmoja ana harakati za maisha yake. Sasa kwa nini tatizo liwe bodaboda peke yake wakati anaendesha gari ni binadamu na anaendesha bodaboda ni binadamu? Wote mifumo ya akili, kila mmoja anajua kichwa chake na nini ndani yake. Nilikuwa naomba serikali iliangalie hili. Inapotokea dharura barabarani, ajali yoyote kati ya bodaboda na gari au bodaboda kwa bodaboda, wajaribu kusimama kwenye haki, waangalie chanzo cha tatizo ni nini bila kujali hii ni gari ya serikali imegonga au gari private imegonga au imegongwa. Kuna haki za msingi za kufata. Sio kwa sababu mimi ni bodaboda nimesababishiwa makusudi, inaonekana kwamba mimi ni mvuta bangi, nimekunywa pombe na kila kitu kibaya.
Kwenye kazi yangu. Hapana, sio kweli. Anaendesha gari ni binadamu, ana damu na nyama kama mimi. Kwa hiyo lolote linaweza likamtokea. Anamiliki familia, huwezi kujua kule kwenye familia yake ameamka na mangapi. Kwa hiyo hilo pia inaweza kuwa ni chanzo la tatizo. Nikasababishiwa, sio kila kitu nasababisha mimi. Kwa hiyo inapotokea tatizo barabarani, iangaliwe sababu, ni chanzo cha tatizo ni nini mpaka hii issue kutokea. Ombi langu ni hilo. Na asituchukulie kama wahuni ambao tujitambui. Tuko vizuri.
Asante sana.